Niwasisitize vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili wananchi waweze kuwa na uwanja mpana wa kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo kwenye maeneo yao. Niendelee kuvishukuru vyama vya siasa kwa ushirikiano mkubwa unaoendelea kutupatia katika zoezi hili. Nitoe rai vyama vyote vya siasa viendelee kuwasihi wanachama wao kuendelea kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Niwasihi wananchi, vyama vyote kufuata sheria, kufuata kanuni, kufuata miongozo ya uchaguzi ili kulinda amani, utulivu na ustawi wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, naendelea kuviomba vyombo vya habari kuendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza ili kuchukua fomu pale ambapo zitakapotangazwa kuanzia tarehe 26 mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi Novemba au mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Lakini pia ndugu wanahabari, niendelee kuviomba vyombo vya dola kuhakikisha uwepo wa amani na utulivu tunapoendelea na mchakato huu ili wananchi wote waweze kushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Niendelee kuwasisitiza wasimamizi wa uchaguzi na wadau wote wa uchaguzi kuendelea kuzingatia sheria, kuendelea kuzingatia kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unaendelea kuendeshwa kwa misingi ya sheria, misingi ya kanuni zilizowekwa kwa uhuru na haki kwa wananchi wote wenye sifa waweze kushiriki. Wakati wa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, hakikisheni wagombea wote wanahudumiwa kwa wakati, pasiwepo na changamoto zozote katika maeneo yenu. Hakikisheni vyama vyote vimepata maelekezo sahihi kuhusu uchukuaji na urejeshaji wa fomu pamoja na hatua nyingine za uchaguzi. Nendeni mkajenge utamaduni wa kukutana na wadau wenu wakati wa utekelezaji wa hatua hizi muhimu mbalimbali za uchaguzi. Nina imani ushirikiano huu utaendelea katika hatua zinazofuata, ikiwemo kuwahamasisha Watanzania na kuwaelimisha wananchi waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura.